أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها إلى جنات النعيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فموضوعنا اليوم يتمحور إلى المقال أهمية التمسك بكتاب الله عز وجل. Uislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu au rehma na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ninakuhusieni lakini pia vile vile nakuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, maudhuu na anwani ya hutuba yetu ya leo ni kama ifuatavyo: ahamiyatu tamasuki bikitabillahi azza wa jalla, umuhimu mkubwa wa sisi kama waumini na waamini wa dini ya Kiislamu katika kushikamana madhubuti na kufanyia kazi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kitabu ambacho tunachokikusudia ni kitabu chenye jina linaloitwa Al-Qur'anul Azim, Qur'ani tukufu. Utukufu wa kitabu hiki unapatikana na unaonekana utukufu wake kwamba maneno yaliyomo si ya binadamu, maneno yaliyomo ni ya mmiliki wa mbingu na ardhi na vilivyomo, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana siri ya kuitwa kitabu kitakatifu, kwa maana kilichomo maneno.
Inaitwa El-Furqan, bimaana alfariqu baina alhaqi walbatil, chenye kutenganisha haki ni ipi ambayo wewe muumini wa dini ya Kiislamu, mfuasi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, unatakiwa kuyafuata, na batili ni ipi isiyofaa. Yote hayo umeelekezwa ewe muumini mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, unayotakiwa kuyaacha. Al-Quran wal-Furqan, lakini jina lingine inaitwa Qur'ani adh-dhikr, kama alivyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika ya sisi tumeiteremsha Qur'ani, bimaana dhikr, bimaana al-Qur'an, wa inna lahu lahafidhun, na kwa hakika sisi ni wenye kuilinda Qur'ani isije kuchafuliwa na yeyote yule. Na jina lingine Qur'ani inaitwa al-Kitab. Kitabu ni kitu kilichokusanya kila aina ya jambo unalolijua wewe, ni kitu kilichokusanya kila aina ya elimu unayoijua na usiyoijua. Ndipo Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani katika Suratul Baqara kuanzia aya namba 1 mpaka namba 8 akasema alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi, hii Qur'ani la raiba fihi, haina shaka, haina dosari, haina tatizo ndani yake, ni kitabu kimetakasika, hakina aina yoyote ya yale mapungufu. Hudan lilmuttaqin, ni mwongozo Qur'ani hii kwa wale wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina yu'minuna bilghaibi, wale wenye kuamini yale yasiyoonekana. Unamwamini Mungu humuoni, lakini unaamini kadari za Mwenyezi Mungu huzioni. Alladhina yu'minuna bilghaibi, pamoja na kuamini yale yasiyoonekana, wayuqimuna salata, na wakasimamisha swala tano, swala tano. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na vile ambavyo tumewapa tumewaruzuku hawa waja wa Mwenyezi Mungu waumini wanavitoa. Walladhina yu'minuna bima unzila ilaika, na wale ambao ewe Nabii Muhammad waumini wako ambao wanaamini kile kilichoteremshwa kwako ewe Nabii Muhammad, Qur'an. Wama unzila min qablika, na kile kilichoteremshwa kabla yako, vitabu vingine, Taurati, Injili, Zaburi. Sisi tunaamini vitabu vyote hivi ni vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya kufanyiwa yaliyofanyiwa. Ulaika ala huda min rabbihim, hao wenye kuamini yote hayo ndio waongofu, ndio wenye mwongozo kutoka kwa Mola wao. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio wenye kufaulu. Ndugu zangu, ahamiyatu tamasuki bikitabillahi azza wa jalla, umuhimu wa kushikamana na kuendelea kufanyia kazi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umuhimu wa kwanza ni kukijua kitabu cha Mwenyezi Mungu sisi. Umuhimu wa pili ni kukijua kitabu cha Mwenyezi Mungu familia zetu. Umuhimu wa tatu ni kukijua kitabu cha Mwenyezi Mungu jamii nzima. Umuhimu wa nne ni kukihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Sallallahu alaihi wasallam. Na Qur'ani hii imeshushwa sehemu mbili nazo takatifu, imeshushwa Maka na imeshushwa Madina, na hii miji yote ni mitukufu, na miji yote hii ameishi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipindi ambacho vita na kuuawa wale wasomaji Qur'ani, lakini baada ya kuuliwa mmoja baada ya mwingine, wale waliohifadhi Qur'ani walishauriana masahaba Abu Bakar Siddiq na Umar ibn al-Khattab kwamba sasa wale waliohifadhi Qur'ani wanakufa na wanauliwa katika vita mbalimbali, lakini Qur'ani hii katika zama zijazo, zama za akhiru zaman, zama za mwisho, Qur'ani hii itatoweka. Madha nasna wa madha nafal, tufanyeje? Mmoja katika masahaba akamshauri mwenzie, hii Qur'ani tuikusanye mahala pamoja, hali ya kuhofia kwamba itakuja kupotea, kwa sababu waliohifadhi wanakufa kila leo na watamalizika, hawawezi wakaishi milele. Mmoja wa masahaba akamuuliza mwenzie, kaifa nasna, vipi tunafanya kitu ambacho hakukifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hatuoni tutaingia katika bid'a, katika uzushi? Sahaba mmoja akamshauri mwenzie akamwambia, innahu khair, kufanya hivyo ni jambo bora, ni jambo zuri. Kwa hivyo ndipo hapo Qur'ani ikakusanywa katika sehemu moja. Mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa akifanya imla na mwingine akawa akiandika, ndio Qur'ani ambayo tunayo leo hii. Ndugu zangu, popote unapokuwa, mahala popote utakapokuwepo, ni vizuri ukawa wewe ni mashuhuban bikitabillah, umesuhubiana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an. Unasoma ukipata fursa, unasomesha ukipata nafasi, kila aina ya dhikri ufanye kwa kukitendea haki kitabu chenyewe. Tunaambiwa ni almutaabadu bitilawatihi, ukikisoma unakuwa upo katika ibada na unapata thawabu, tofauti na vitabu vingine. Ukisoma huna lako jambo, unasoma tu kutekeleza ada na wajibu. Tuisomeni Qur'an. Mataifa mengine kama Libya, kila bango, kila mahala ukiingia unakuta wameandika Al-Qur'anu shari'atul mujtama, Qur'ani ndiyo sheria ya jamii. Jamii iliyopo pale inaongozwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiangalia desturi, katiba ya Libya, kitabu la Akhdar, Green Book, katika nguzo ya kwanza kabisa inaitwa Ruknul Ijtimaa, nguzo ya jamii, imeandikwa Al-Qur'anu shari'atul mujtama, Qur'ani ni sheria ya jamii. Ili sisi na vizazi vyetu viishi kutokana na misingi na taratibu ziliyopo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, hatuna budi kukifundisha kitabu cha Mwenyezi Mungu, kuwahifadhisha vijana na watoto wetu kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kukifanya kuwa ndiyo kinga katika mambo yetu, ulinzi katika shughuli zetu. Qur'ani mwongozo wetu, Qur'ani kitabu chetu, Qur'ani matibabu yetu, Qur'ani kinga na ulinzi wetu. Qur'ani ndiyo sheria yetu na sheria ya ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi wahada wa sadaqa wa'ada wa nasara 'abda wa a'azza al-junda wa hazama al-ahzaba wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd.
Wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkuru llaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullah akbar wa aqimis salah inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina.